Mahali hapa.
Hata mimi najiuliza hilo swali. Ila anayepajua hapa ni wewe na Jordan. Hata wazazi wangu hawapajui ninapoishi.
Kwa maono yangu nahisi atakuwa Jordan. Maana kwa mimi sio kweli. Kwa sababu mara mwisho kuonana na Jeje ni siku ile ya maugomvi yenu. Sijamtia tena machoni.
Kwa ninavyomjua Jordan, hawezi kufanya hivyo.
Ila kwa ushauri wangu, shoga yangu, naomba umrudishe Jordan ni ukae naye kwa usalama wako.
Una maana gani?
Unajua Jeje akijua kwamba uko na Jordan unaishi naye, itamtia uoga, sababu yule ni mwanaume mwenzie.
Haumjui vizuri Jerry wewe. Yaani Jerry akitambua mahusiano yangu mimi na Jordan, hapo ndo utajua upande wa pili wa Jerry.
Sasa itakuwaje?
Kwa sasa sijui la kufanya. Tuache siku ipite.
Sawa.
Oya wanangu.
Oya baba.
Madili mengine nataka roho kinoma.
Yanahitajika kweli. Kama lady la kule juu. Lile lataka roho.
Oya mwanangu, kufa nje nje la mwanangu, tunaishi kwa imani.
Hivi la mtakati hilo hilo.
Oya. Jamaa mgumu.
Wewe. Afadhali niwakuta wote mimi.
Wadude, nataka simu yangu. Nimekwambia nataka simu yangu. Sawa? Jana mmeniibia simu yangu afu nilikuwa nawaangalia tu. Nyinyi watoto wa mama, sura nyepesi kabisa hizi za kuombea maziwa hizi. Nataka simu yangu, nawaachia nyinyi, mnaondoka mnakuwa huru leo. Unasikia?
Nisikilize Nazi. Hapa simu upati na umeshaingia kwenye mangu, lazima tunakubunda. Umeelewa?
Wewe, mimi ninachokuambia kama unajipenda nipatie simu yangu mimi niondoke kabla sijaanzisha varangati lolote lile. Nitakatakata vimasikio vyako hivi afu nenda kukupika supu. Alafu nile na mchuzi chukuchuku mimi wewe. Nimekwambia nataka simu yangu niondoke.
Eti kaja na chura yake eti kuja kumpiga Dude wana man. Hivi nyinyi mnajipenda kweli nyie? Oya wanangu.
Wewe umekuja kufanya nini huku?
Wewe nimekuja kusaidia mimi baba yote kupigana nawe wewe mwenyewe.
Yaani wewe umeniponza sasa. Mimi siwezi kupigana mbele ya mwanamke.
Nimekuja kukusaidia mimi baba yote uone nilivyojaa kupigana nawe William.
Kutana mikasa mingapi ndugu yangu?
Wauni nauliza nasome hukumu gani? Unaona ananizoea.
Wewe tunakusikiliza wewe, tuwasome hukumu gani watoto?
Chura tu huyo.
Mwanangu naomba uondoke.
Wachumba gani wanatuletea dharau kwenye maskani yetu babu?
Nataka simu yangu.
Naomba uondoke.
Mambo gani haya?
Nataka simu yangu. Nakwambia
Oya wewe sikiliza mwanangu. Kwa usalama wako naomba uondoke kabla hujadhurika hapa.
nataka simu yangu. Na ukitaka nisikufanye kitu chochote kibaya, nataka simu yangu.
Oya simu sikupi alafu fanya hicho kitu kibaya.
Oya, leta simu yangu. Nakwambia nataka simu yangu. Nataka simu yangu.
Simu sikupi.
Niliwekeza muda mpaka imani, nikazani tutajenga famili, nikiamini wewe ndio unanifaa. Niliwekeza upendo sikuzani kwamba siku tutakuwa wawili. Naona giza umezima taa. Kwa ndugu rafiki nitasema nini? Nilishatamba wendo wangu nikiamini kwamba wendo unanifaa.
Oh, kosa ni kukupenda na kukuamini, nikamuusi hadi diki, nikiamini wewe ndo unanifaa. Love in pain, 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 love in pain. Hata nikificha siri, kisema siri, naona najidanganya. Nampenda, nampenda, nimejaribu fikiri, sio kwa zangu akili. Nampenda, nampenda,
Jordani! Sasa mpatwa na nini?
nampenda, nampenda. Picha yake ukutani na michezo kitandani, kweli nampenda, nampenda. Kulala kwake magotini, tabasamu usoni, nampenda, nampenda. Love in pain, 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 love in pain.
Jordan, leo hiyo wakula miguu yako kuna viazi. Ha! Kweli dunia adaa, ulimwengu shujaa. Na bado aliyomfundisha chui kula nyama ni binadamu. Acha dunia endelee kukufunza.
Judith. Ona Judith. Naomba nipatie sikio walau kidogo tu mamangu. Nakuomba.
Nikusaidie nini?
Judith. Mimi natambua na naelewa kuwa nilikukwaza na nilikukosea. Eh? Lakini nakuomba nisamehe. Kwa nini unanitenda hivi lakini? Mimi nahitaji tu msamaha wako. Na kingine Judith, wewe ni mwanamke mzuri sana. Una ngozi nzuri sana. Upendezi kuchukia, kukasirika kasirika. Na ukichukia ukakasirika kasirika, utazeeka mapema mpenzi wangu.
Eti nitazeeka mapema. Kwanza ile neno la mpenzi wangu naomba ulifute mara moja kwenye kinywa chako.
Nisikilize nikwambie. Mimi ni mkosefu kwako na sitaacha kukuambia na kukosea na nakuomba msamaha. Na kuomba nisamehe katika yote ambayo mimi nilikuwa nayafanya, sio mimi. Yale yote ambayo mimi nilikuwa nakutenda wewe sio mimi, nilikuwa sio mimi mamangu. Eh? Yale yote nilikuwa nafanya ni ibilisi ndo alikuwa ananipitia.
Ibilisi. Hivi huyo ibilisi huwa anawapitia wanaume tu? Maana ndo kila neno la mwanaume, oh ibilisi sijui kanipitia, kafanya hivi, kafanya hivi. Mwache kumzingizia ibilisi makosa yenu. Wewe huyo ibilisi ulimuona?
Unaona sasa? Ni kama huyo ibilisi mwenyewe haonekani.
Naomba unisikilize kwa makini Jordan. Nenda katafute mpira mwingine wa kuupiga danadana, na sio mimi Judith. Nilikupa kila kitu ulichokuwa unataka, lakini uliniona sina maana, sifai. Eti leo unakuja kuniomba msamaha. Jordan, tabia ya mtu ni kama ngozi, huwezi ukaibadilisha abadan. Na nakuomba kuanzia leo jina linaloitwa Judith lifute kwenye maisha yako. Na mtu wangu ananipenda, nampenda. Kiufupi tunapendana. Upo baba?
Oh, na Judith. Judith! Why? Why, Judith? Why? Why? Ah. Why lakini?
Tulia.
Ah, taratibu bwana wewe.
Nitakuacha ujue. Wewe haya.
Ngoja kwanza. Alafu wewe pale ulifuata nini pale?
Swali gani unaniuliza?
Niko serious ujue. Nakuuliza pale ulifuata nini wewe pale?
Wewe mwanaume vipi? Nilikuja kukusaidia. Kupigwa pigwa na watu wengine, kisirani uniletee mimi. Nilikuja kutoa msaada. Au unataka jibu lingine tofauti na hilo?
Hasa kama ulikuja kutoa msaada, mbona ulikimbia na ukaniacha mimi mwenyewe pale?
Haya, ulitaka tupigwe wote. Nani angemkanda mwenzie? Alafu baba, kitu kingine ambacho hujui, mwenzako sina moyo wa kuvumilia. Moyo wa uvumilivu sina. Nibaki pale aliyokuwa niliona panga kwa macho yangu mawili. Nipishege uko ugali mtamu.
Sasa hata kama ugali mtamu, wewe ungekuja kunisaidia kwa sababu wewe umeniambia umekuja kunisaidia. Sasa mbona hujaja kunisaidia afu unasema ulikuja kunisaidia?
Wewe William kweli sio mzima. Naona ushavurugwa kichwa wewe. Umechanganyikiwa na kipigo huko ulichopata. Twende ndani kakukande vizuri. Utaki kaa hapa. Haya, inuka.
Kwa mwanamke wa ovyo sana.
Inuka, ingia ndani kakukande vizuri huko.